Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Tume tunavyoifahamu kwa muundo wake haina mfumo wa waajiriwa wa nchi nzima. Kwa hiyo kuna wakati inakwenda inakopa waajiri kulingana na tukio husika. Sasa mara nyingi tume imekuwa ikipata lawama kwa sababu ya wale watu wanaoazimwa kuja kusimamia uchaguzi. Kwa mfano tunapozungumzia ile fomu namba 10 ya maadili. Fomu namba 10 ya maadili ndio imeungua wagombea wengi sana kwenye uchaguzi uliopita kwamba hakusaini mbele ya msimamizi wa uchaguzi. Lakini fomu nyingine zote kazijaza vizuri, kasoro ile tu moja ya maadili yasema asaini mbele ya msimamizi wa uchaguzi. Sasa tuwaombe tume kwenye hii engo wasimamie vizuri, wawaeleweshe vizuri wale ambao watawazima kuja kusimamia uchaguzi, ili waende wakafuate maagizo na kanuni na sheria za uchaguzi kama jinsi inavyostahili. Hatimaye uchaguzi unaamini utakuwa huru na haki.
Lakini kingine nataka kusema ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi. Na kama walivyosema watangulizi wenzangu, uchaguzi una mambo mengi sana. Na tumeona pia wenzetu kama tulivyosema wameanza kulalamika katika hatua mbalimbali. Lakini tunaomba tuwaambie hichi kilichotokea leo ndio kinathibitisha uhuru wa tume ya uchaguzi. Uhuru wa tume kwa sababu tume inakubali mashauriano na sisi. Tume inakubali kutusikiliza. Sisi tumekuja kweli Dodoma kwa sababu ya shughuli nyingine ya kibunge. Lakini baada ya kuona kwamba hapa sisi kuna wadau ambao tayari kuna mradi unaendelea hapa, tumewaomba jana tu tuje tutembelee jengo. Kitendo cha tume kutukubalia kinarudi katika ibara ya 74 kifungu kidogo kama cha 11 kama inavyosema, tume ni huru na itafanya majukumu yake bila kupata shinikizo kutoka sehemu yoyote. Na kweli tumeomba, wametukubalia tuje kuona. Sasa leo tume hii imetushirikisha katika kila kitu. Toka tumeanza daftari, maadili, na leo wanatuonyesha kwamba hapa ni utawala, kabla haujaisha pale ndo matokeo, kabla haijaisha pale ndo ghala la vifaa, kabla haijaisha njia ya kuingilia hii. Hiyo ni uhuru mkubwa sana. Ingekuwa ni tume nyingine, kama mnasema tume sio huru, maana yake kulikuwa hakuna sababu ya kutuleta kutuonyesha kwamba matokeo yatatangazwa hapa, vifaa vitakaa hapa. Ingekuwa ni siri. Kwa hiyo tunaomba tuwaambie kwamba tume hii tunaiamini. Na tunasikitika sana tunapoona wenzetu ambao walikuwa wabunge, ambao ubunge wao umekwisha jana, walikuwa wanalalamika tume sio huru, alafu wako bungeni. Sisi ambao tuko nje, ambao tunahitaji kwenda bungeni hatujaingia, tunajua tume hii inafanya haki. Na ndio maana tunaamini kabisa kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 huu utakuwa ni mzuri zaidi, kwa sababu tume ya hii ya sasa hivi imejitahidi kuboresha tofauti, yani imeongeza yale ambayo wenzao walikuwa wanafanya, wameongeza zaidi, kwa sababu toka tume ilipotoka ilikuwa huru, lakini hawa wameongeza uhuru zaidi. Kama leo mpaka wanapolala, wanaposhinda, anapokaa mkurugenzi, anapokaa mwenyekiti, wametuleta. Sasa kuna kusema tume hii sio huru. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, naomba kuambieni kwamba uchaguzi sio vita ya kuuana. Uchaguzi ni vita ya kisiasa. Sababu wataalamu wa kisiasa wanasema tofauti ya vita ya kisiasa na vita ya kawaida ni kwamba kwenye vita ya kisiasa unaweza ukafa kila siku, lakini vita ya msituni unakufa mara moja tu. Kwa hiyo wenzetu wanapoanza kuleta maneno, maana yake tunajua kabisa kwamba wanaogopa kufa kila siku. Sasa sisi tunaamini kabisa kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi, kikubwa ni amani, mshikamano. Tusitumie vyama vyetu hivi kufanya Watanzania wasiwe watu wamoja. Tuwafanye tukimaliza uchaguzi tuwe kitu kimoja zaidi ya tulivyokuwa jana, kwa sababu baada ya uchaguzi kuna maisha.
Lakini kubwa zaidi kuipongeza serikali. Hii ni hatua moja kubwa sana. Miaka yote tangu tumeingia kwenye huu mfumo, tume imekuwa kwenye ofisi ambayo hadhi ya tume na ofisi haikulingana. Pale Dar es Salaam Posta, mchanganyiko pale chini, sijui kuna watu gani katikati hapo, sijui kuna mkaguzi, sijui wa hesabu, yani jengo dogo kwa shughuli kubwa. Lakini kwa hatua hii maana yake sasa tume watakuwa huru kufanya kazi zao kwa uhakika zaidi, lakini pia itatoa fursa kwa sababu ni sehemu kubwa, watu wataweza kufanya shughuli zao kwa upana tukiwa na utulivu wa hali ya juu. Sasa tuchukue fursa hii kuishukuru serikali kwa kazi kubwa na maamuzi makubwa mazuri ya kuamua Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupata jengo ambalo litakuwa huru kwa shughuli zao. Lakini tunaishukuru serikali kwa sababu hii ni sehemu tu ya miradi ambayo imetekelezwa katika nchi kwa kipindi hiki cha miaka mitano. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka mitano pamoja na miradi mingine, lakini na mradi huu sisi kama wadau wa siasa tunaona serikali imefanya kazi kubwa sana. Labda tuseme tu kwa niaba ya chama changu, lakini na wenzangu pia ambao wapo na wenyewe baadaye wanaweza wakazungumza, tunasema tunashukuru sana serikali kwa hatua hii ya kuwawezesha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupata jengo ambalo litakuwa huru kwa shughuli zao wakati wa uchaguzi. Hilo ndio kubwa zaidi. Lakini kingine tutumie nafasi hii pia kuzungumza na tumeona sisi ni wadau na wanasiasa, ukipata nafasi lazima tupeleke na ujumbe hapo. Sisi Tume ya Taifa ya Uchaguzi tunaiamini, hatuna shida nayo. Lakini lazima na wao wajue kwamba uchaguzi Katika nchi yoyote ndio chanzo kikubwa cha kuleta joto katika nchi. Vurugu, mitofautiano, kutokuelewana inatokana na chaguzi. Kwa hiyo uchaguzi huu hatutarajii kuonekana kuna tatizo lolote ambalo litaleta joto katika nchi kwa sababu ya uchaguzi. Tunaamini kwamba tume wataendelea kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba, ili kusitokee chochote ambacho kitakuja kuharibu nchi kwa sababu ya uchaguzi.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.